Ni siku ambayo imepokelewa kwa furaha na baadhi ya makundi ya kutetea na kushughulikia haki za wanawake katika kaunti ya Busia, mbali na haki za kibinadamu. Kwenye hafla iliyoandaliwa mjini Busia chini ya ufadhili wa shirika la kutetea haki za wanawake la BRES, ambalo limewaleta pamoja wanawake ambao ni wasimamizi wa mitaa, maafisa kutoa mafunzo wameelezea umuhimu wa jamii kutambua juhudi za wanawake hao. Aidha, wamewataka wanawake kuwa katika mstari wa mbele kusaidia kukomesha ugaidi kwa kuwafunza watoto wao dhidi ya kujihusisha na mienendo hiyo.
Na tumeamua kucelebrate na wamama wetu wa mtaa wale tunaita village elders, na tukaona wanafanya kazi njema sana kule mashinani, lakini hakuna mtu ambaye huwa anawarecognize ama kuappreciate. Pia tumekuwa tukiwahamasisha juu ya mambo na itikadi kali, mambo na vurugu, what we call in English preventing violent extremism and radicalization. Kwa ufupi tu tumekuwa tukiwazungumzia jinsi vile wanaweza tambua wakati watu wanaingia katika hali ya ugaidi, vitu vile ambavyo wanaweza spot ambavyo vitawaonyesha ya kwamba vijana wanapotoka ama wanaingilia itikadi kali, na wakipata mambo kama haya ni mahali gani ambapo wanaweza enda kupeleka hiyo ripoti ili ishughulikiwe.
Baadhi ya wanawake ambao wamepewa uhamasisho katika mkutano huo wamesema kuwa umewapa ujasiri wa kujitokeza wazi na kuchangia katika masuala muhimu ikiwemo uongozi, kinyume na hapo awali ambapo wamekuwa wakidharauliwa na wanaume.
Tutakuwa na yale maneno yenye tutakuwa tunafanya decisions on our own. Ile wanaume walikuwa wanatufungia ya kwamba sisi kazi yetu ni jikoni, hatutakuwa sasa tunakaa jikoni. Swala la uongozi kuanzia sasa hivi vile tumejifunza hapa, nafikiri tutasupport sana sana women leaders.
Wanaume walikuwa wanaona sisi wamama hatuwezi, lakini vile tumefunzwa, tumeona wamama tunaweza.
Vilevile wamesema kuwa watatumia ujasiri huo kupambana na visa vya ugaidi ikiwemo kushauri watoto wao dhidi ya mienendo hiyo.
Mtoto wetu, mtoto mwenye atakuwa anaenda kombo, sisi wamama ndio watu wa kwanza kujua huyu mtoto anaenda kombo. Kukaa mbali na wewe, utajua huyo mtoto pengine anaenda kwa njia mbaya. Hali ya kukinga haya mambo ya terrorism kwa huko nyumbani.
Kwingineko katika kaunti ya Busia, wito umetolewa kwa jamii na washikadau kuingilia kati na kutangamana na wafungwa wa kike katika gereza la Korinda ili kuwapa uhamasisho, usaidizi na motisha. Wakiongea wakati wa sherehe ya wafungwa kujumuika na wanawake wengine kuadhimisha siku ya wanawake duniani, mkuu wa gereza hilo SP Patricia Makali Simiyu pamoja na mchungaji Samuel Bosira kutoka kanisa la First Church of God Nairobi wamesema kuwa wafungwa wana haki kama wanawake wengine duniani.
The theme of this Women's Day ni gender equality for a sustainable future. Tunasherehekea mwanamke, tunampa heko na pia tunaeleza the general public kwamba mwanamke ni mtu wa maana. To basic commodity, tuna make sure wakina dada wetu ambao wako gerezani wanapewa mahitaji yao kama wamama, na tunawafunza ili haya mafunzo yawe nguzo yao wakitoka gerezani.
Hivi sasa tunakuja kuwatia moyo hao wenzetu ambao wako behind the bars wapate kujitia nguvu na wakafanya jambo lile ambalo watakapotoka nje wakafunza wale ambao wako nje yale ambayo yanayoendelea hapa ndani.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, nashukuru sana mtazamaji kwa taarifa hiyo.